Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, Nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Risala ambayo tuko nayo al-arba'una an-nisaiyya, hadithi 40 ambazo zina mafungamano na wanawake. Amezichagua mtunzi Sheikh Muhammad Shakir Al-Sharif hafidhahu Allah Ta'ala, akaziweka katika mlango wa al-abwab. Anasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa zote njema anastahiki Allah Mola wa walimwengu wote. Wassalatu wassalamu ala al-bashir an-nadhir, sala na salamu zimshukie mbashiriaji muonyaji, anayobashiria watu mambo ya kheri na akawaonya kutokamana na mambo ya shari. Yeye ni al-Bashir an-Nadhir. Wasiraji al-Muniri, na taa yenye kuangaza nayotoa nuru. Si mwingine huyo ni Muhammad ibn Abdullah, Muhammad mtoto wa Abdullah, wadhifa wake Rasulillah, ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Amma ba'du, ama baada ya yaliyokwisha pita katika alhamdala, kabla yake basmala walhamdala wassalatu wassalamu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. فهذه مجموعة من الأحاديث النبوية الشريفة، huu ni mkusanyiko wa hadithi za mtume sallallahu alayhi wasallam tukufu, almutaalliqati bi ahkamin shar'iyya, zinazofungamana na hukumu za kisharia, takhtassu biha an-nisa'u, hukumu za kisharia ambazo wanahusika nazo wanawake. Qad raghibtu fi jam'iha, hakika nimependezwa na suala la kuzikusanya, watabwibiha, na kuziwekea milango, rajaa manfaatiha, nikitaraji manfaa yake. Waqad hawaltu al-iqtisara fiha, na nimejaribu al-iqtisara fiha, kuzifupisha, ala 40 hadithan, juu ya hadithi 40, amalan fi suhulati hifdhiha, nikiwa natarajia, nikiwa na matumaini, fi suhulati hifdhiha, kupatikanwa kwa wepesi wa kuzihifadhi, ala man arada, kwa yule atakayetaka kufanya hivyo. Amelakhisisha kwa talkhis na ameleta iktisari juu ya yule ambaye anataka kuzihifadhi asipate uzito katika hilo. Na ni neema wallahi alazim kama mtu atazihifadhi hizi hadithi kwa mpangilio aliouweka yeye, kwa mambo ya wanawake hatopata tabu, atakuwa anatoa tu katika kichwa chake. Na kwa kuwa tumeliweka hili katika mlango wa daura ambalo daura ambayo ni muhaddad siku chache, lakini tungelikuwa na muda ikawa kama vile darsa mathalan, darsa yetu tungelikuwa tunazihifadhi na tunasikilizana.
Kama kabla ya kusoma wasimame watu wasome hadithi ya jana, tungefanya hivyo, lakini hatutoweza kwa sababu ya uchache wa muda. Waqtidaan biman sabaqani, na kumuiga yule ambaye amenitangulia, au kuwaiga wale ambao wamenitangulia. Mimman jamaa 40 haditha, miongoni mwa wale ambao wamezikusanya hadithi 40 fi fununin mukhtalifatin, katika fani tofauti, kama vile al-40 an-nawawiyya. Waqad rattabtuha ala hay'ati kutubin wa abwabin, na nimezipangilia katika muonekano wa vitabu wa abwabin, na milango. Waqad balaghat 43 haditha, na zimefika hadithi 43, na hakuna ubaya kuziita al-arba'un, kama vile al-arba'in an-nawawiyya wako waliziongeza zikawa zimezidi 40, na ni jambo la faa kilugha kama alivyotaja al-Allama al-Uthaymeen mwanzoni mwa sharh yake akisherehesha al-arba'in an-nawawiyya. Waqad iltazamtu alla urida fi hadhihi al-ahadith, na nimejiwekea ulazima alla urida fi hadhihi al-ahadith, na kwamba nisiweke au nisilete katika hadithi hizi illa hadithan, isipokuwa ila hadithi ambayo yasluhu lilhujja, inafaa kuijengea hoja. Ama hadithi dhaif hapana. Mimma akhrajahu ash-shaykhan, katika zile ambazo wamezitaja ash-shaykhan, mashekhe wawili wa hadithi, al-Bukhari wa Muslim. Ukisema ash-shaykhan katika safu ya masahaba unakusudia Abu Bakar na Umar. Ukisema ash-shaykhan katika ilmu ya hadith unamkusudia al-Bukhari wa Muslim rahmatullahi alayhima. Au ahaduhuma, au ikawa hadithi imetolewa na mmoja miongoni mwa hao wawili, ima Bukhari peke yake au Muslim peke yake. Au hakama alayhi ahlu alhadithi bidhalika, au ikawa hadithi hiyo haijatolewa na Bukhari wala Muslim, imetolewa na wengine, lakini wakaihukumu wanawazuoni, wakaitolea hukumu wanawazuoni bidhalika, juu ya hilo kwamba inafaa kujengewa hoja, kwa maana ikawa imetajwa na wengine na ikasahihishwa na ulama, hata kama si Bukhari na Muslim. Wa hunaka majmu'atun ukhra, na liko fungu jingine, min al-ahadithi, la hadithi, tarbu ala hadhihi bikathirin, tarbu tazidu, ambazo huzidi, ala hadhihi, huzizidi hadithi hizi, bikathirin, kwa wingi, mimma takhtassu biha an-nisa'u aidha, miongoni mwa zile ambazo wanahusika nazo pia wanawake. Waqad awradtuha fi sharhi, na nimezileta hizo nyingine ambazo pia zawahusu wanawake, fi sharhi ala al-arba'una an-nisaiya, katika sharhi yangu nikisherehesha al-arba'una an-nisaiya. Amezitaja nyingine katika sharhi yake akisherehesha al-arba'una hii ambayo ipo mikononi mwetu. Wa inni, na hakika mimi, la arju min Allahi al-ali al-qadir, nataraji kutoka kwa Allahu al-ali aliye juu, al-qadiri mwenye uwezo, an yataqabbala dhalika minni, anikubalie hilo, wayajziani alayhi, na anilipe juu yake, aljazaa alawfa, malipo yaliyokuwa makamilifu, wa an yuqila atharati, na asamehe makosa yangu, wa an yatajawaza an zallati, anisamehe matelezo yangu pale nilipoteleza, wa sayiati, na makosa yangu, wa an yusliha li niyata, na anitengenezee nia, itengeneze nia yangu iwe njema katika hili ambalo nimelifanya.
Wa an yatawaffani ala salihi alqawli wal amali, na anifishe mimi juu ya kauli njema na matendo mema. Ghaira mubaddilin, hali ya kuwa si mwenye kubadilisha, wala maftunin, wala hali ya kuwa mimi si mwenye kufitinika nikawa nimetoka katika jada ya haki kwenda katika mambo mengine, fitan za kibidaa na mengineyo. Allahumma amin, ewe Mola wangu wa haki kubali. Baadhi ya watu wanaonelea haifai kusema Allahumma amin, wengine katika ahlul ilm wanaonelea hakuna ubaya kusema Allahumma amin katika kuitika dua, kama alivyotaja al-Imam Ibn Abd al-Barri katika kitabu chake maarufu At-Tamhid. Huo ni mukaddima wa mtunzi wa kitabu.